And then they fall down to worship the Father, the Son and the Holy Spirit. Nikauliza, wanaoabudiwa hapo wametajwa wangapi? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaabudiwa kwenye kiti cha enzi. Nikauliza, maandiko hayo, imani hiyo ni kweli au uongo? Ilikuwa mtu akuja aseme huo ni uongo, hawaabudiwi, na hakuona wakiabudiwa watatu.
Kwa mtu ambaye si shabiki. Na ndio maana nilikuwa nimesema ya kwamba nukuu zikitolewa hapa tuzifungue tuvisome, kwa sababu moja, kama Ellen kweli ni nabii wa Mungu, na mimi naamini nabii wa Mungu hawezi kuwa na contradiction katika mafundisho yake. Sawa, si sawa? Sasa hapa kuna nukuu, sababu Baraza amesoma nukuu, akasema ya kwamba mbinguni wataabudiwa watatu. Sasa kuna nukuu hapa ambaye ni Youth Instructor, Youth Instructor ya July 7, 1898, anasema the Father and the Son alone are to be exalted. Yaani maana ni wawili tu, anasema alone, ama alone kwa Kiingereza ni nini? Sinasema wawili pekee, maana anasema alone. Alafu ingine anasema God and Christ alone know what the souls of men have cost. Sasa labda tufungue basi mlango ingine, tuseme basi Ellen anajicontradict katika vitabu, na kama hakuna kujicontradict katika vitabu, sasa inabidi tuelewe hii nukuu ambaye Baraza ameitoa na hizo nukuu mbili ambazo nimezitoa ni gani ambaye tunaweza kuisimamia kwa sasa ikiwa genuine kutoka kwa Ellen?
Asante mwalimu.
Naam.
Hapo sasa penye tumefika,